Mimi kuna vitu zingine ikifika siwezi onea mtu huruma. Kuna vitu zingine zikihappen siwezi onea mtu huruma. Kwa sababu gani? Zinakaa kama zinani hurt, zinani bore, zinanikera, they sound weird, they sound sabarabagara, they sound just bad for me. Eh? They just sound bad for me. Sasa ukilia ni machozi imetoka hadi imekuwa hadi kwa nywele. Machozi imekuwa hadi kwa nywele. Surely, what do you want us to do? Go direct to the point. Sema nataka hii na hii na hii na hii. Watu wasikie. Not that unakuja unalia. Unajua mimi nasema sionangi huruma, sinaonanga watu, lakini ukifanya ujinga mimi siwezi kuonea huruma. Mwenye atanyuki wengine watakasirika, lakini mimi hapa nasema inanitoka. And this is the only channel ambayo inaongea yangu kweli. Narudia, ndugu zanguni. Hii ni tabia gani? Mbona unachukua matako ya mtoto? Hata sio huyo, huyo sio huyo, ni huyo, ni yule, sio Jaden. Umeweka matako ya mtoto hapo. Namba moja, unatafuta viewers za huyu mtoto. Namba mbili, unataka pesa na hutaki kusema unataka. Namba tatu, unazidi kuleta problems. Namba nne, mwenye ako na shida hafai kulia, anafaa aombe. Na hufai kusema umesaomba umechoka. Hiyo naye hujui kitu unasema, my friend. Unajua mimi nilikwambia, mimi unafanya vitu legit, Director J and bibi yako. Lakini hii tabia ya kuchukua matako ya mtoto unaleta kwa, unaweka kwa thumbnail kwa YouTube, hiyo naye sitakubaliana na wewe. Tafuta pastor aende aombe mtoto. Acheni ujinga. Umekaa na mtoto kwa nyumba hapo, mtoto ametoka kwa shetani. Wewe unachukua matako ya mtoto unaleta kwa screen. Alafu unalia. So ukilia, kulia, unalia, mtoto pia analia. Kwani wewe ndio wa kwanza kuzaa? Hiyo nayo tutakubaliana. Naweza chukua hii nini na weka hapa nitulie hapa. Mimi nikikasirika, unaweza shindwa huyu jamaa shida yake ni gani? Unajua mimi saa zingine sitakangi ujinga by the way. Sasa pesa haijatosha. Hey, by the way, wacha nikwambie kitu jana. Jana nilienda hotel. Hii wacha niseme nitoke. Wacha niseme nitoke. Si Mungu ni Mungu wa maajabu. Mungu anaumba. Sijui niseme ama niache. Wacha niache hapo, nitasema kwa episode nyingine. So, Bella and Director J, kindly tafuteni mapasta, mama pastors. Tafuta Pastor Joshua, tafuta Pastor Nancy, mpeleke mtoto aombewe in a serious note. Sio kuweka mtoto kwa nyumba analia, wewe pia unalia. Sasa nani ni mtoto? Who is the child now? Is this you? Ama ni nani? Wewe pia. Sometimes bwana, acha hizo fala. Hiyo fala lazima tutaacha. Director J, enda apeleka mtoto, ombee mtoto, toa matako ya mtoto kwa media. Sema unataka pesa ngapi? Go direct with the point. Just tell your fans, my fans, mtoto yangu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Na hiyo sio kitu ya OC. Unapeleka mtoto OC kufanya nini? Hiyo ni inataka maombi. Kuna vitu zingine za kupeleka OC na kuna vitu zingine hufai kupeleka OC. Take the child to church na pastor muombe. Shindwe katika jina la Yesu. Mbona unatupea stress?